Unajua kuna washikaji wako kwenye mtandao wanatumia accounts za mastaa. Sikutapeliwa 100%, but yani nishukuru Mungu, siku ambayo mtu anataka kunitapeli alikuwa anajifanya ni Jay Melody, mimi nilikuwa na Jay tunashoot.
Oh, okay.
Kwa hiyo ile vibe ambayo mimi na chat na yule mtu, alafu mimi namwangalia na chat na Jay ambaye Jay hajashika simu.
Ah, okay. How was it?
You know what I mean?
Ilianzia wapi?
So alinicheki kama a week, akanitumia picha ya mdada, akaniambia mdogo wangu huyo, mdada alinicheki akaniambia nina WhatsApp, akanitumia screenshot ya Jay kama akamtumia page yangu ya biashara kwamba she's a really good designer, kwa hiyo mcheki akutengenezeni hizo nguo.
Na alikucheki kupitia nini? Okay.
And then ikanicheki namba ya demo, akanitumia hiyo namba, I mean akanitumia screenshot ya Instagram and then namba ya mtu mwingine ikanicheck.
Oh yeah.
Akaniambia oya Nali uko poa? Na namjibu uko poa. Akaniambia Jay hapa.
Eh.
Nikamwambia ah, fresh boss, umebadilisha namba?
Eh.
Akaniambia ah, hii ni namba ya familia.
Eh.
Umenielewa eh?
Eh.
Nikamwambia kwa sababu ni kweli Jay anabadilisha sana namba.
Eh.
Nikamwambia okay poa boss, hamna noma, nipange. Akaniambia kuna dogo nimemuelekeza kwako, so atakucheki, atakupa maelekezo yote and then mhudumie, hana shida mdogo wangu. Nikamwambia sawa, hamna shida. So yule dogo akanipa maelekezo pale, nikasema nilikuwa tumeshapanga kuonana, nikawa wiki hiyo niko swamp sana. Nikamwambia tuonane siku fulani ambayo ni 2 days kabla tushoot video ya Jay. Siku hiyo hatujaonana. Siku ananicheki ndo siku na Jay tunashoot. Na ananicheki kula na Jay tushachat, ananiambia Hamisa Mobetto ana launch rasta zake. Kwa hiyo anatafuta watu ambao wanaweza kufanya matangazo ya rasta.
Oh yeah.
Analipa 400,000 kwa tangazo moja. Kwa siku unaweza kama uko vizuri kichwa chako kwa kiume sana unaweza ukasuka hata nywele 3. Kwa unaweza ukatangaza, yani kwa wiki unaweza kuondoka hata na milioni 5. Hivi unapigwa milioni 5 kwa wiki, unaona kama aisee, babake yeah, hivi nikipata noma.
Eh. Ah.
Kwa hiyo nikamwambia okay fine, hamna shida bosi. Sasa tuko location, ananiambia huyu anachati naye ananiambia sasa nimeongea na ule mchongo kwa Hamisa, inabidi utume hela ya kujaza fomu.
Ah. Hey.
Hapo sasa kwenye hela ya kujaza fomu nikamwambiaje sasa sikia, kwa sababu mimi watanilipa 400,000, wewe hiyo hela ya fomu ni 120,000.
Eh, kata umumu.
Nikamwambia hiyo 400,000 ya kwanza mimi nitasuka bure.
Eh. Kata umumu juu kwa juu.
Nikamwambia kateni juu kwa juu. Nitasuka bure. Kama kwa sababu aliniambia tuma picha nini, kwa hiyo ameshakuwa approve fresh.
Ah.
Nikamwambia mimi nitasuka bure msuko wa kwanza, nyie chukueni hiyo ya kwanza, mimi niachieni hiyo misuko mingine.
Eh.
Akaniambia hamna, yani kuingia inabidi ulipie. Namuita manager wa Jay.
Oh yeah.
Oya boss, nani manager? Jay amebadilisha namba. Ananiambia hata ningebadilisha namba, namba alobadilisha si unayo, tuko wote kwenye group? Yes, kwa sababu ni siku mbili tu tatu amebadilisha namba, sasa inakuwa tena na namba nyingine. Nikamuonyesha, nikamwambia kuna huyu mshikaji na chat naye ananiambia ni Jay, alafu mimi namuona Jay kama hajashika simu nashindwa kuelewa ni ya mazingira gani haya, mimi sielewi. Unajua ni mtu unaweza ukadhalilika. Yule mtu alikuja kuniblock baada ya kumwambia sasa. Nikamwambia boss sasa sikia wewe nilipie basi.
Eh.
Nikamwambia boss nilipie afu mimi nitakurudishia baadaye tukimaliza kushoot.
Hapo ushashtuka hapo.
Nimeshashtuka sasa mtu anaona baadaye tukimaliza kushoot mimi si yupo naye. Akaniambia kwa baadaye nakuja kumwambia boss umekaa kimya, umeshanilipia? Maana naona umeondoka hapa haupo. Nilikula block mwenzangu.
Ah! Go from there.
Na yule alikuwa anataka nguo naye simuone akapotea.
Okay.
Juzi kati wakanicheck, walinicheck tena.
Wale wale.
Sijui ni wale wale au ni, lakini kuna mtu mwingine tena alinicheki.
Kwa gia zile zile.
Kwa gia hizo hizo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anatumia jina la Modo huko kuwacheki watu, wanatumia profile nini, kila kitu cha kwako.
Ah, noma sana. Mimi kuna mwana alikuwa anatumia jina langu, ilikuwa ni X. Oa ni anaposti, unajua anaposti. Alafu sasa anaposti politics. Ameandika Modo pale _255, presenter at East Africa TV, sijui nini nini, gentle rules, kila kitu ambacho kipo kwenye bio ya Instagram yangu. Mind you, mimi sina page ya X.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo akatumia advantage. Kwa hiyo bio kila kitu mpaka ile profile nimeweka Tiger kupitia Instagram, kaeka the same. So anaposti na anapata feedback kubwa sana yani. Mtu akiingia pale amepost politics, angalia Modo _255. Ah, huyu si ndio Chalio East Africa eh.
West Africa. Kwa hiyo unaona it's okay.
Eh. Noma sana. Mpaka baada ya kuanza kufuatilia fuatilia naona siku hizi amepunguza kasi lakini bado hajamaliza.
Na bado anaendelea.
Umeona? So huyo ni mimi, lakini kuna wengi ambao pia
Yeah, kuna watu wengi sana wanatapeliwa kwenye mitandao. Wengi sana.
no.
Mimi kuna mtu alilia. Actually nilikuwepo kwenye hiyo situation, nilikuwa sehemu nikawa nasikia hiyo story. Kama hivyo walivyonifanyia mimi.
Umbea.
Sasa huyo alimuuzisha mpaka laptop.
Eh.
Uza laptop, kuna swali, kuna nini, na naagiza mizigo sijui nini na kuajiri. Yani wanatafutaga, unajua kitu kinachofanya uone ni kweli, wana screenshot page ya msanii alafu wana edit chat ya kwamba ile chat imetoka kwa Jay imekuja kwa Modo, imetoka kwa, wamechat pale, and then ukikutumia hiyo wanakutumia view once.
Yeah, for real.
Kwa hiyo ukiview once ukiangalia unaona mind you unachokiconcentrate pale ni kilichokuwepo pale juu profile ya huyu ni Modo, okay fresh, hamna shida, ngoja nimsikilize.
Ukiview huwezi kuona.
In which sasa hapo ndo unakuwa unaingia kwenye mtego.
Kitete kile. Alafu ni kama wanajuaga kipindi hichi una shida ya kazi kweli, kipindi hichi unahitaji that money.
Mimi wakati wananifuata, mind you ndo ile situation imetokea mwanangu, yani nakuwa sielewi, yani nikaona kama ndo maana nikamwambia wewe hiyo msuko wa kwanza nyie chukueni, kwa sababu nikaona kama kuna mpunga hapa. Mimi siwachi.
Oh yeah. Da, noma sana mwanangu. So inabidi tuwe makini kwenye mitandao ya kijamii huko kuna watu wanatumia kila siku, watu wanabuni njia mpya za kutapeli watu. So make sure pia ukipata message ya celebrity, make sure angalia basi hata ile account ni ya kwake. Nakutana eti na Modo ana followers 20. Why? Be careful kwa sababu
No, they are making sure that ile page inaonekana legit
yeah, sasa inabidi uwe makini sana yani pia kujua yani.
sana. Yani huwezi kuelewa.
Kwa sababu at the end of the day,
Hata mimi ndo maana nakwambia mimi ningeingia mkenge kama siku hiyo nisingekuwa na Jay.
yeah, for real.